Asante kwa kutufikisha salama.
Usijali madam, ni wajibu wangu pia kukufikisha salama. Asante pia, nashukuru.
Sasa hii ni risiti ya vile vifaa tulionunua kule. Kwa fanya hima baadaye uchukue ile gari ndogo pale, ile nyingine uende ukavifuatilie, na hii utaniwekea pale napowekaga pale katika mazingira yetu.
Sawa bosi, asante sana.
Sawa, usisahau.
Sawa bosi.
Fedha hii.
Sawa sawa.
Basi usisahau.
Okay, sawa bosi.
Naila.
Okay, have a good day, Madam Neila.
Sembuse mwana jirani atapendwa japo na dada, sewe yangu ya moyoni ulivonimwagia takataka, nilijikita kazini alipate pesa unipende mama, ukome mwana furani ulivonikomesha na nikakoma. Zunguka ukienda na dunia, wabaya ndo atao kutetea, ulionifanyia yale kwako naona mema, mazuri na majungu tele uliyoyafanya. Umeondoka japo upo moyoni, na kutafuta ila bebi sikuoni, nilivyotenda kwako sina thamani, chanzo wewe tamaa sana unapenda la ona nilikusamini, hey, yeah. Mengi nilivumilia.
Rafiki. Nimetoka kidogo hapo na itachukua muda kwa sababu nimemleta bosi kiwandani. Baadaye baadaye. Kwani tatizo nini? Kama deni lako mimi nitakutumia ndugu yangu. Usiwe na wasiwasi, nikitoka nitakupigia. Nimemleta bosi kiwandani kwake huku, tutarudi muda si mrefu. Haya, sawa.
Hii mashine vipi? Si ni ile mpya nilileta muda si mrefu?
Sasa hii ndio ile mashine tulikupa taarifa kuwa ilipiga shoti.
Imepiga shoti tena?
Lakini kwa sasa hivi ipo sawa.
Nini shida?
Ni hali tu ya mvua mvua, viupepo upepo, kwa hiyo kapelekea kupiga shoti, lakini
Msiongee kiurahisi urahisi hivyo, mvua viupepo upepo. Hii injini unavyoona mpaka nafika hapa ni gharama nyingi sana.
ni sawa.
Umeona?
Ni sawa.
Hii injini ni ya Kijapani, sio injini hizi nyingine za kiovyo ovyo.
Yaani kiufupi mashine ni mzima kwa sasa hivi. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nakuomba kwanza tufike kule kwenye tatizo husika ili tutaliongelea
Na hili nalo pia ni jambo, kwa sababu hii ni mpya, gharama niliyotumia hapa ni nyingi sana. Kwa hiyo kuna uwezekano kwamba nilichokifanya hapa kikaonekana si kitu maalumu. Nimeleta injini hii, sio kiwanda kinasimama kuzalisha kwa sababu ya mashine. Ndio maana itakapoharibika ile basi iliplesiwe na hii.
hapo. Yaani hapo mimi unanibana tu, lakini mambo yote kuhusu hili hapa naijua yule mwenzangu.
Akukubana lazima.
Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tufike pale afu kadili na yule mwenzangu.
Na ili turubai?
Hii ndio kutokana na hali ya mvua tangu ipige shoti ile tukamua tu.
Okay, hali ya hewa. Haya, basi sawa, haina shida. Nadhani tuende kwanza kule.
Na
Kama hii ishakuwa mzima basi haina shida, ila nadhani ni kitu cha kuwa waangalifu kidogo sana, sio kidogo sana, maana kwambia kidogo sisi bwana tunaweza ka.
hii. Sawa bosi, nimekuelewa.
Oh, tajiri.
Vipi?
Ah, mambo ndo kama hivyo yanavyoenda kama hivyo. Unavyoyaona hapo na kuna usafi hapa, natoka nyuma huko, natoka nilipotoka huko.
Mambo mengine yanaendelea.
Nasikia nimetoa taarifa kwamba kuna shida hapa.
Shida ilikuwepo wiki iliyopita ile, kuna mashine ile mpya iliyoleta kule. Kuna mazingira kidogo yalitokea baada ya kufika tu pale sisi tukaiwasha, lakini usiku wake kuna mvua ulinyesha. Baada ya mvua kunyesha kidogo, baada ya kuiwasha ikatoka kama asili ya short hivi. Lakini baada ya kuifanyia marekebisho kidogo mashine sasa hivi ipo fresh. Ila kuna mashine kama alivyokuambia huyo mwenzangu huyo, kuna mashine ya pale nyuma pale.
Ndio. Hizi ambazo tulikuwa tunazitumia siku zote.
Sasa pale ile zimeleta mtafaruko kidogo, tumeziwasha pale nashangaa. Yaani hazifanye kazi.
Taarifa aliyonipatia ina maana kwamba zilikuwa natoa low voltage pale zile engine pale. Lakini nilishampa setting tangu kipindi kile. Nilimwambia hii kawaida ukiona inatoa kitu fulani kuna sehemu kafanya, ila nadhani alisahau. Alichoniitia yenyewe ni kuna sehemu tu haya tu hivyo kumwambia niliona pale amefyatuka kwenda kuufunga tu. Basi.
Kwa hiyo nataka kuniambia tayari usharekebisha kila kitu.
Nimemwelekeza pale. Kuna waya tu pale ilikuwa ya kuifunga vizuri hivi basi si inatoa hata voltage kamili.
Na maana kero imekuwa kubwa sana kwa wafanya biashara. Maana toka mtambo uliobiki leo na siku karibu ya tatu leo.
That is nonsense. Siku tatu. Siku tatu ni nyingi.
Lakini bosi.
Lakini nini? Lakini nini?
Kwanza bosi, sisi tunaomba tusamehe. Na tunajua kweli ni hasara tumetia kampuni. Maana siku tatu kwa kweli ni nyingi. Maana hata kipindi kile mzigo tulikuwa tunatoa mkubwa sana. Na kwa hiyo siku tatu tulizokaa usumbufu umekuwa mkubwa sana, hasara tumetia kampuni. Ila tunaomba sisi tusamehe na ile jambo halitojirudia tena.
Naam bosi, ni kama alivyosema ndugu yangu hapo, si kweli tumekosea na tunaomba radhi, tunaomba msamaha wako, lakini tunakuahidi hakitojirudia tena kitu kama hichi. Tunakuomba tuvumilie vijana wako, na tunajua siku mbili hizi hapa tumeitia hasara kampuni, lakini tunakuomba utusamehe na mambo mengine yaweze kuendelea. Au unasemaje ndugu yangu?
Kweli.
Yuli Kadabla. Siku tatu ni nyingi sana, amenitia loss kubwa sana. I don't need it to be repeated again. Si mnanielewa? Sihitaji hili lijirudie tena. Endapo itajirudia, nadhani kuna jambo linaweza ikatokea ambalo si zuri. Be careful. Sawa, naomba muwe makini. Have a nice afternoon.
Nakuelewa bosi. Sasa Kadabla, tuongee kwanza. Acha. Unajua nini bado? Mimi sijawahi kumuona yule mzee amemaindi kama hivi. Amemaindi kweli yule. Tusipokuwa makini tunapotea. Wewe ifikirie kauli yake ya mwisho. Afu yule sio mwenzetu, mtu mwenyewe sio mwenzako. Kwa hiyo chunga ndonga mwanangu. Tutakuja kupoteza.
Hayo unaloongea lipo. Kikubwa umakini kwenye kazi.
Uhakika.
Na umakini wale wa juu. Kama alivyoongea mwenyewe pale. Tumetia kweli kampuni, ukiangalia tumetia hasara kweli. Siku tatu hatujafanya kazi. Watu wanaulizia mzigo lakini mzigo hakuna. Hata kama kuwa wewe mwenye kampuni yako lazima utavimba kama vile. Kwa hiyo kubwa mwanangu, ongeza umakini tu.
Alidi, afu kuna simu nilipokea yule mzee yule wa kule mkoa.
Yule mzee Majondolo.
Mzee Majondolo aliambia ataingia hapa kama mishale saa 7 kuchukua mzigo, kwa hiyo tufanye fanye.
Sasa kubwa mno hapa, mimi nafanya fanya mazingira hapa. Wewe nenda nyuma katika ile mashine ya nyuma kule. Kajaribu kuiwasha kule. Alafu na mashine yako si ndo fresh.
Ani habari za kutumikishana afu utafanya kazi, mimi ndo nakwambiaga kila siku sitaki.
Tatizo lako ndo hapo sasa.
Nakwambiaga kila siku sitaki. Sisi wote tunatumikishwa. Sasa hiyo habari kama wewe umenizidi cheo, hiyo habari mimi sitaki, tutakuja kugombana.
Sasa katika mashine unajua nini?
Au kwa vile bosi sijamwambia kama mashine yako imefanya mazingira mpaka imeungua wewe. Bosi nilikwambia kazini umeme umezingua.
Kwa hiyo ndo unanikanyagia.
Pia.
Ah, wewe ndo unanikanyagia.
Ngoja.
Ah, wewe mimi nakwambia utakuwa uwezi.
Wewe unataka kukaa hapo hapo kaa. Mimi naondoka hivi. Wewe kaa hapo hapo.
Sasa niletee mfundo. Nikae hapo vipi? Mkangu. Unajua hujalala mke wangu, hujalala. Wazungu wa today and talk about market. Kwa Kiswahili wakwambia mke wangu nimerudi mumeo. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Uko wapi mke wangu, fanya hima uniokoe. Madanga yanataka kuniangamiza. Ukichelewa nimechukuliwa. Mke wangu. Mke wangu mimi najua hujalala. Na mimi kosa langu nalijua kwamba nimechelewa kurudi. Lakini ujue leo nimechelewa kurudi kweli, nimekubali. Nimekubebea zawadi chips na huku nje kuna baridi mke wangu, ninapoa. Mke wangu, kwa hiyo mimi nakunywa wala nusa tu.
Mume wangu. Chips. Chips yenyewe zipo wapi jamani?
Subiri kwanza, mbona haraka eh?
Sasa kuna mfuko wewe vipi?
Subiri kwanza.
Hem tuone mume wangu chips.
Subiri kwanza, hebu usiwe mke wangu.
Wewe niteweze tu sasa leo leo nisione chips ninachotaka nikufanyie wewe.
Usiwe na
Hem nione hiyo mifuko mimi humo.
subiri kwanza, zawadi itolewe hivyo.
Zale story hivyo nini kwani mimi sikujui unaanza kuniteweza teweza.
Kwa subiri. Kwanza fikiri kwa uwezo na uwezo wa kukuletea chesi, mimi nataka wewe hauna utobavu, nipishe nipite mimi.
Utakuwa ulali humu nakwambia hivyo. Tulione lijanaume hii.
Na njoo tulale huku.
Hela kulewa nayo hapo ninunulia chips yana huyu vipi?
Njoo mahaba, nakupa, njoo nikupe mahaba, mabati, mapuba.
Hivyo tibubo.
Njoo, njoo, njoo. Njoo tulale.
Ilaye. Kunikera mimi. Yaani wewe kazi kulewa tu, kazi kulewa tu, kwani kazi zako sizijui au?
Mimi nanusa tu mke.
Wewe mwisho saa 12 unarudi nyumbani, mpaka sasa hivi saa ngapi unarudi nyumbani?
Mimi mke wangu mimi nanusa tu.
Inusa, unainusa nitakuweka mikofi mimi.
Si unaona ipo kibao.
Naila,
Ale baba.
nikwambie kitu mwanangu.
Yaani mwenzio mimi afya yangu kila siku inavyozidi ndo kama ndo nazidi kudhoofika. Na ukizingatia madaktari wameshasema, yaani kwa hali niliyokuwa nayo hospitali za hapa zishakuwa kidogo, mpambanaji ni mdogo, walishatushauri itabidi nikafanye matibabu, nikapate matibabu hospitali za nje ya nchi, na ikiwezekana sisi itabidi tusafiri. Hii hali si nzuri tena, si nzuri kabisa. Kwa hiyo cha msingi wewe itabidi uende kule kama tulivyopanga jana, itabidi wewe leo uende, sawa?
Ndio baba.
Kama tulivyopanga jana itabidi wewe uende, na ikiwezekana, kwa sababu mimi nguo zangu ni chache tu. Kwani wewe zile nguo zako si ulishaziweka vizuri? Ikiwezekana wewe uende kule, mimi nitajitahidi, nitajiandaa hapa, nitamwita Suma, nitampa maelekezo, kuna mambo anisaidie. Kwa hiyo cha msingi wewe uende kule haraka kwa hapa yale maelekezo kama tulivyoongea jana. Leo hii si tufanye safari, tuanze safari leo hii, sawa?
Sawa baba, nimekuelewa.
Wewe usiwe mnyonge, tutapambana tu, mambo yataenda vizuri. Mimi nitapona tu, nitapona tu. Kwa cha msingi wewe nenda haraka sana, mimi huku nitajiandaa.
Sawa baba, nimekuelewa.
Haya basi, wewe nenda haraka, nenda. Wewe nenda.
Kaka Kadabla, samahani, njoo.
Oh, Madam Naila, habari yako?
Nzuri, sijui nyie mnaendeleaje na kazi.
Ah, si Mungu anasaidia, mambo yanaenda.
Yule yuko wapi? Maana na maongezi na nyie kidogo.
Oh, Yuli. Yuli mwacha nyuma hapo, kuna mazingira ya kufanya usafi hapo, mimi nikaja kwa mbele, ipo kwa nyuma hapo. Ngoja nikakuitie mara moja iladi.
Aya, usichelewe basi maana nitakuwahi.
Ah, basi ina shida, mara unipigie hapo hapo.
Oh, sister naye habari yako?
Ah, nzuri, sijui nyie mnaendeleaje na kazi.
Namshukuru Mungu kwema.
Wema, lakini sio kwema sana, kwa sababu baba ule ugonjwa wake unazidi kumsumbua, tunabidi kusafiri kumpeleka hospitali ya nchi za nje, hapa ameshindwa kumtibia vizuri.
Da, pole sana Naila. Ndio ukubwa na ndio majukumu, usichoke. Sawa.
Asante, nimekuja kuwapa taarifa. Baba akasema msimamie kampuni yake vizuri mpaka pale ataporudi.
Madam Naila, na kuhusu mazingira ya pesa inakuwaje?
Kuhusu pesa, mtaingiza kwenye akaunti kama pale mlipokuwa mnafanya awali.
Basi sawa Madam Neila, safari njema, tunakuombea dua, Mwenyezi Mungu amponye baba mapema, muwahi kurudi. Ila unajua vile vitu vyangu usikose kunibebea vile. Unaelewa? Basi poa madam, sisi tupo tunaendelea na kazi kazi, unajua tena. Kwa hiyo safari njema, karibu tena.
Haya, kazi njema na muwe makini kama nilivyowaambia, msiwe wazembe kwa sababu baba hayupo. Sawa.
Haina shida, basi vile.
Haya, kwa elimu.
Kwa mkono hapo.
Haya, kazi njema.
Wewe bwana Mikodo, kwani Madam Neila ameenda wapi? Maana sijamuona ndani.
Nimemuona katoka nje hapo, nimemfungulia mlango muda si mrefu sasa sijajua kaenda wapi.
Okay, ngoja nimuulize profesa kwanza. Eti Profesa Mlawa, Madam Leila ameenda?
Nimemwagiza kule kwenye kampuni moja, kuna vitu afuatilie kule, lakini nadhani atatukuta tu hapo nje tunarudi kabla tujaondoka.
Okay, Mr. Mikodo, hakikisha nyumba inakuwa salama. Mimi natoka na boss kidogo, afya yake si nzuri.
Ah, sawa.
Okay, basi ngoja nitoke hapo.
Mbala, ni muda sasa boss toka alivyoondoka. Sasa unaonaje ni nafasi tusitumie kufurahisha nafsi zetu?
What?
Yaani namaanisha kwamba hii nafasi tulioipata tuitumie kufurahisha nafsi zetu. Maana hata siku ya mwisho wewe unapofariki dunia, nafsi ndio inaonja umauti. Sasa hapa kwa nini tupo duniani tusifurahishe nafsi yetu? Fikiria hilo
Hivi Kadabla, unachokiongea kina make sense kweli akilini mwako?
kabisa.
True story. Kwa sababu unajua mimi nakwambia hivyo sio kama sitaki au mwenyewe sipendi kumwagilia moyo. Lakini angalia nature aliondoka nayo bosi. Siku ya mwisho anatuaga hapa anavyoondoka. Wewe angalia msisitizo wake.
Hivi wewe, hizo tabia zako za kishenzi utaziacha lini? Nakuuliza wewe, hizo tabia zako za kishenzi utaziacha lini? Umeleta nyumbani hujaniachia kula, haukuniaga. Hivi unajiona nani wewe?
Weka chini kwanza.
Ukakae chini na nani? Hivi uliona linanuka mipombe lije na mume lipoje? Na mimi najisikia njaa, unipe hela nikanunue chakula. Uje kunilisha chini hapa tukaota.
Afu muangalie mwenyewe jinsi alivyo. Unajua licha ya kuwa na kiwanda hiki cha hapa, mimi sijui biashara zake zingine, na nasikia na biashara za magendo. Kwa hiyo yule ni mtu hatari, sikufichi ndugu yangu.
Acha hizo. Uoga wako ndo maskini wako. Pesa nyingi tunazo na hatujatumia hata shilingi 10. Wewe unaonaje hizi pesa tungefanyia starehe zingine? Fikiria. Kuna leo na kesho. Acha uoga mwanangu.
Nachokiwaza mimi, kama utakifikiria kama navyowaza mimi, itakuwa ni jambo zuri zaidi. Huo mchongo uliosema wewe ni sawa, sikupingi. Lakini unaonaje kama nitajiweka kwa mwanawe yule mwanangu? Kodi vikodi nini? Kwa sababu huo ndio mchongo rahisi. Hiyo sio kuchapua chapua tu hivyo, unaweza kusikia hata kampuni yenyewe.
Oh.
Mwanangu napolisishwa mimi, mwanangu wewe nakuachaje?
Kweli ilibidi si ndiye ameondoka naye mwenyewe.
Unajua mke wangu unaniona kama vile mtu wa ovyo, mtu mshenzi ambao nilikuwa nalewa, umeona? Na leo mimi kukutoroka nimefanya makusudi na lengo langu kwamba nilijua kwamba huku utakuja. Umeona, nikufanyie surprise na umeona. Unajua mke wangu vile nilikuwa nalewa vile vichenji tu. Umeona? Lakini hela kamili nimenunua mjengo wapo.
Eh?
Eh.
Nyumba?
Mimi kifiche kiachekea. Mimi sio mtu wa mchezo mchezo. Yaani sio mtu wa mchezo mchezo. Mjengo sasa hivi wapo wetu.
Mume wangu wewe.
Umeona? Wote. Pote kwetu namiliki mimi.
We muongo.
Namiliki sasa hivi naitwa Boss Mikodo.
Kulewa kote kule mume wangu umenunua nyumba.
Vile vichenji tu vile.
Mume wangu umenunua nyumba.
Vile vichenji tu nilikuwa nalewa, hela kamili nilikuwa naweka sehemu maalum.
Hii yetu hii.
Yaani sema yetu na watoto wetu.
Mume wangu jamani. Kweli?
Kweli kabisa.
Ah, mume wangu mimi naona nahisi kama naota, nahisi kama naota.
Ah.
Pombe zile umenunua nyumba.
Kudanganya. Usiseme pombe zile, sema vichenji ulikuwa unalewa. Hela ndio nilikuwa naweka. Vile vichenji tu, kulewa nitalewa mimi bwana.
Kweli nimeamini.
Vile vichenji tu nilikuwa naweka vile.
Nimeamini usimdharau mlevi, mbwa walevi wana akili.
Kama mimi.
Wewe una akili mume wangu jamani. Nimekupenda jamani.
Ah, jamani. Hey, sasa nataka nikutembeze tembeze kwanza kwa mazingira ndani, kuonesha onesha huko nini. Umeona hapo? Nikukabidhi mjengo sasa mamtu. Mjengo umiliki, umeona?
Naitwa mama mwenye nyumba.
Watoto sasa wanashuka humo.
Eh?
Ai. Ha, fanchuzi ni. Sasa hivi nishakuwa bosi leo usinipige kwa nguvu.
Basi tena mume wangu twende ukanionyeshe.
Kidogo tu.
Twende ukanionyeshe.
Hapo sawa. Sasa mambo si hayo.
Kwa kupika chai humu leo.
Yaani kila kitu humo sasa hivi. Mjengo wetu.
Wewe una uhakika?
Ndiyo ameondoka naye. Maana mimi nasema hivyo ameondoka naye. Mimi nilimpaga namba zangu yule mwanae. Jana usiku kanipigia na nimeongea naye sana tu.
Sasa sikia, sisi tunaweza tukachukua hiyo hela tukatumia, alafu yule mwanawe mimi nikajua naongea naye vipi, nikamuingiza akawa kama mtu wangu.
Sasa hapo Kadaba utakuwa nakosea, utakuwa na feli. Wewe muangalie yule mtoto shepu namba 8. Afu niangalie mimi na mwili wangu wa mwalimu wa shule tulivyokaa hivi. Sasa ukija kutaka kuchukua wewe mwanangu, kina Mwajuma ndala ndefu waoni mwanangu. Kitoto kile pale kina kidulivu pale, kiamini anakudilivu anakudilia kila siku mwanangu. Shida nini? Kione afu kwa nini sehemu nikitaka nikae mimi na wewe unapenda kuniingilia ingilia mwanangu? Kwa nini mwanzo kusema kuwa hapa nataka nikae mimi mpaka ulivyonisikia sasa mimi nataka nijiweke. Aya baridi, kajiweke wewe.
Haina shida.
Jiweke. Ehe.
Haina shida kugombania watu kama wale. Kwanza mimi sifagili watu wa mabosi. Mimi si unajua kama mazingira yangu kwa Mpumalanga pale nikienda tu mapema tu pale, unajua.
Mimi sinaelewa.
Wewe baki naye.
Sasa inabidi unipe contract yake.
Haina shida. Mimi nitakupatia hizo namba.
Na
Ila ili jambo tuliongea hapa, naomba ulifanyie kazi na leo jioni unipe rejesho maalumu ili tunajua tunafanya vipi.
Sasa hela tunazo ndio zipo kwenye miliki yetu. Na kama tutatumia na tajiri akarudi akaja kuona vitu vimeenda tofauti, plani hii ni plani A, plani B.
Sisi tunachimba tunaondoka tu. Sisi tunachimba tunaondoka, au unaweza tukafanya lolote ile. Sisi tushakupa na hela tena.
Atatufunga, atatufunga.
Atufunge vipi hela? Hela tunazo sisi hela.
Kama hivyo sawa, baridi mwanangu.
Basi haina shida.
Unajua nini mwanangu? Unajua iko kipindi cha nyuma nimekosea sana. Si unajua? Basi naomba unisamehe. Si unajua sisi wanadamu.
Kwa hiyo ondoa shaka, nimekusamehe. Yaani sasa hivi kwamba tuna maisha mapya.
Wewe sina
Sio yale tena. Yaani kinachofuata sasa hivi ni watoto tu. Yaani nataka kwamba ukileta wa kiume anafuata wa kike, ukileta wa kike anafuata wa kiume. Na jitahidi mmoja awe beki. Sasa mimi hapa shauku yangu kubwa kwenda kukuonesha mazingira ya ndani ili ufurahi zaidi.
Mimi sina.
Yaani nikakuonesha, yani wewe, yani uamini kweli mimi nimenunua mjengo. Sio hapa. Twende zetu.
Ni bora.
Na hii ni mipira ya kumwagia maji, si umeona? Umeona? Yaani humu asubuhi jukumu lako humu unamwagia kwamba maua yasifanyaje? Ehe. Lakini bado hujawashwa sasa kule.
Sina jaribu.
Yaani kule mpaka ufungue koki kule, ila nakuelekeza tu, si unajua maisha uko mwanzo na sasa hivi sema tofauti.
Tofauti.
Si unanielewa? Kwa hiyo angalau huko mbele tutamtafuta mtu atafanya kazi hiyo, lakini kwa sasa hivi ndo tunaanza.
Haina shida Mungu, haina shida.
Ah, sawa, twende mbele ndako. Na hapa hii ndio bomba letu la maji. Umeona? Mambo tena chwa chwa sijui au hivi. Kwenda pale kwa mama Hamisi pale jirani sijui pale mapekoo sijui kaficha ndani. Hiyo hakuna. Sasa hivi kitu
Hivi sijui nisemeje mume wangu, unajua mume wangu wewe umegomboa.
ehe. Hapo sasa sija kuniambia sijafua leo sijui maji, karibu tunatoka ndani ukija hapa. Sawa.
Yaani sijui afu mami si kuficha yale matokeo yake.
Ehe.
Nimemgomboka.
Sio umengomboka, yani tena umegombokana kabisa.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Yaani sijaamini mume wangu kama itatokea siku kama ya leo ukanifanyia bonge la surprise kama hii.
Ndio ushaamini. Ndio ushaamini maana yani tenki hilo kubwa tu lo maji fresh, umeona, kwa guarantee, umeona?
Yaani mume wangu wewe unajua nini?
Yaani hapo chai umeme. Kwa hiyo maisha yafanyaje? Sitaki tena utoke vigimbi.
Mume wangu unajua nini?
Mamtu.
Wewe nimeamini kichwa.
Tena kichwa cha familia sema.
Ndio kichwa cha familia mume wangu.
Sahihi kabisa.
Wewe una akili. Mimi siamini. Gari.
Gari hii bwana. Hii gari mimi kanigia, kusema kweli hii sijanunua, ila kanigia kama zawadi tu, sababu alioniuzia ni bosi. Kwa hiyo kaona gari ya kawaida tu, na nyingine ili pale. Umeona?
Ili mume wangu ili tukapi.
Ile sasa nasikia. Ile nataka, maana ile haina matairi. Nataka niitie matairi, tutafanya kutembelea, hii hapo kwenda kuchukulia vitu sokoni.
Yaani mume wangu toka hapa nishaamini. Hapa nishaamini kwamba kila kitu humo ndani ni cha kwako. Yaani kila kitu cha kwako mume wangu nimeamini.
Umeona?
Gari ile watanikoma mbona majirani, ninapotaka nikawafanyie fujo, ninapotaka niwamwage maji machafu.
Ile
Hey.
mbona wataita Mama Hamisi? Wataitana tani.
Kama zote. Ila nakwambia mume wangu ile pale siku ya kwanza usimpandishe mtu wowote zaidi yangu.
Ni wewe. Sahihi.
Sio mtu wowote. Alafu hii tutatumia kwenda kuchukua vitu vyetu kule vingine kuja kuleta huko au vipi?
Kule lazima vingine tutaacha kule kule, tutaachana navyo, tutachukua baadhi vile muhimu, tutakuja navyo na hivi hapa tena.
Vya muhimu.
Hata kama tunaenda shamba kwa mama kule, tunachukua maboga maboga nini, ndizi ndizi nini, tunaweka nyuma, mtu unakaa mbele, afu nataka nikufundishe. Kumbe mimi mwenyewe bado sijajua.
Hii baba kumbe alijui.
Ila tutatafuta dereva atatufundisha yote, ila mimi ndo nitakuwa kwanza kujua, alafu nitakufundisha wewe.
Wenzio wananuaga vitu wanajua kwanza. Wewe unanunua kitu hata hujui. Kama umebambikiwa.
Ndo mambo, ndo mambo. Sasa tuendelee. Tuendelee. Utazidi kufurahi, yani kila utazidi kufurahi. Sio hivyo tu.
Yaani nimefurahi jamani mimi huyo.
It's only right, baby. Yeah, why you mad? I got a bag, bro. Name hot in these streets, no Tabasco. But I'm so stubbed, that's a fact, yo. And if you think I'm frontin', you can run it back, yo. Go on, run it back. You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it. And I got your little boo telling me she love me. I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night. Yeah. You know. I said, damn, it's gonna be a long night. Yeah, let's go. Look, look, look. I tell shorty drop it for a real one. Yeah. Go ahead and pop it, let me feel some. Do it for the boy with a bag now. Movie star money making everybody act out. I don't lie to these women. If I want them, then I tell them. Don't get fly for these women. I was born with these propellers. All my haters cannot be me, so I call them acapellas. See, I'm only getting better. You only getting jealous. You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it. And I got your little boo telling me she love me. I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night, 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 night. You know, I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night. Yeah. MD, JPB. You already know, baby. Yeah. Yeah, I said, I already done it. Everything you wanna do, I already, you know that I, you know that I, yeah. I said, you know that I, yeah, yeah. Damn, it's gonna be a long
Safari yangu. Wewe
Hii ndio yenyewe. Vipi, ulikuwa unapiga nini nini?
Ah, na wangu jua kali niko kwa nyuma nyuma huko, kumbe umechili huko.
Nikajua mwanangu napata dawa kwanza.
Ah, na nimetulia basi. Unajua jana usiku uchovu mwingi.
Sasa familia hapa nimekaa sex zangu hapa zimenifanya nifikirie mbali sana.
Kabisa.
Kwa sababu mwanangu najua hizi hela Afu tukiwa tunazitumia tu kama hivi pasipo na mfumo maalumu, kuna kesho. Mimi siamini kuwa mpaka sasa una ushamba wanawake. Tushafanya starehe na wanawake, tushalewa, tushatumia vya kutosha. Hem, tujaribu kuwekeza katika kitu fulani, yani kwenye biashara, ni tujaribu kuifikiria hili swala kufanya biashara.
Kabisa. Unajua hilo wazo hilo ndio wazo zuri sana.
Yeah.
Tukiendeleza mwendelezo huu leo tunalala hii, kesho tupo huku, kesho tupo huku, kesho tupo huku, mwisho siku hela inakuja kuisha, alafu tutakuja kujijutia.
Mm.
Sasa hapa mimi kuna mpango nimeufikiria.
Mm.
Na ulivyoniambia hapo umenikumbusha kwa kitu nilichokiwaza.
Mm.
Kuna kampuni moja hivi ipo Mkuranga pale. Hiyo kampuni
Mm.
ilikuwa kuna vitu fulani hivi inazalisha, lakini ikaja ikataifishwa kutokana na alikopa kopo, mwenye kampuni alikopa mikopo mingi sana. Kwa hiyo kampuni ikawa inanadishwa,
Akupata pata hapo.
mtu mwenye hela alipe aendelee na mazingira.
Mm.
Sasa kwa kiasi cha nacho cha pesa ni kikubwa, na kwa dau lililotangazwa pale, sisi tunaweza tukatoa mambo mengine akafanyaje yakaendelea.
Kweli mwanangu, mimi nimekuelewa vizuri tu, ila inabidi tupate pa kulala kwanza. Hii kupanga panga hii kila siku hii sio kweli. Maisha kweli inabidi tuwe na nyumba yako, niwe na nyumba yangu, endapo nikahitaji kuwa na familia yangu. Si unajua si roho mbili tofauti.
Sana.
Ehe, lakini mimi sikupingi wazo lako, lakini kuna kitu kingine niongezee. Mimi nilikuwa napendekeza yani kule Kibiti kule, si unapafahamu Kibiti?
Tena.
Ehe. Na kuna mshikaji wangu zamani sana, kabla sijakutana na wewe, tulikuwa hivi pia. Kuna mradi kule, kulikuwa na mradi wa samaki, kuna kiwanda hivi fulani unasafirisha samaki wabichi. Kwa hiyo sisi tulikuwa kama wachukuzi mule ndani. Lakini nina jina kule, yani kule na jina, hata yule bosi nafahamiana naye vizuri. Kwa hiyo sio kama tutaamua tushare na mtu ambaye tayari ameshaanza kuingia katika biashara muda, anaifahamu biashara ilivyo. Afu yule mimi sijawahi kuwa na noma naye, hajawahi kunipinga kwa chochote ninachomwambia. Kwa hiyo tungejaribu ule pale ule kumconvince tukamjua, atatusaidiaje, aweza kuwa tukaungana naye kwenye biashara. Na hilo kidogo lifikirie, maana kuna plani A na plani B hapo. Kwa hiyo ikibidi twende tukaanze huko kwanza, wapi Mkuranga, ni vizuri zaidi tukifanikiwa, lakini kama tutafeli basi tuangalie na huko, maana samaki sasa hivi wanalika sana.
Unajua kila kitu kinawezekana, si masuala ya nyumba, masuala ya nini, masuala ya nini, sisi tunaweza kumiliki viwanda hata vitatu. Unajua vile. Lakini kuna swala moja mwanangu, nani nikwambie, unajua malaya kidogo punguza mwanangu. Hela na umalaya ni vitu viwili tofauti.
Hapo unakuwa unanikata sasa.
Mundani umwachana janka mpaka sasa hivi, chupa imeanka na chai.
Sasa uhalisia upo hivi, uhalisia upo hivi, yani kwa kila kiumbe alioletwa hapa duniani. Umeona? Au nizungumzie uhalisia wa binadamu hususan mwanaume. Yaani ile tendo, yani kama unavyoliona, kama unavyoona damu inavyotembea mwilini. Yaani kwa mwanaume yoyote ni lazima ukimuona mtu hivyo vitu afagilie, basi huyo ana matatizo, sio miongoni mwetu.
Au sio?
Sahihi kabisa.
Mbona mimi mwenzio bia tamu muda wote.
Binadamu chumvini kule baba, zama chumvini huko. Afu ndio utajua. Nafikiri
Baridi fresh basi hapo haina shida.
ina noma mwanangu.
Unajua cha kufanya tusimamie mijengo kwanza hiyo mwanangu hiyo. Mambo mengine yanafuata. Unajua maana pa kulala na kwao ndio issue na ndio hivyo hivyo, unajua unazunguka lakini kama kulala unakuwa ukiwa nayo unakuwa fresh.
Afu nishajifogeti mwanangu. Unajua hizi hela hatujazipata kwa halali. Alafu hatujui yule alivyozitafuta, alio mwenyewe aliotafuta amepitia njia gani. Ushanielewa? Aliyokuwa naye binadamu amesafiri, hatujui anarudi hapa na roho gani. Na hizi pesa hizi kwa unaweza kujikuta tunapotea mwanangu. Kwa hiyo cha kufanya hapa, tupite huku na kule tunakopajua, tujilinde sisi wenyewe kwa namna yoyote.
Ah, kabisa mwanangu.
Mimi wazo langu hapa, kuna gang kule ya mwanangu na mwanangu anamiliki gang. Kwa hiyo kama nitamfuata mimi kwa bure hawezi kunipa, itabidi tukanunue tu.
Tumpoze, tuangalie na upande wa pili tunajilinda vipi.
Ah, hiyo kiupande wako, lakini hata mimi kiupande wangu mimi kuna mzee fulani hivi namjuaga sana vijijini huko. Katika mazingira yetu wale tunajua upande wa pili nguvu za giza, ah, mzee yupo vizuri sana yani.
Ah, mchongo wa kuzungusha vidole.
Kipindi kile mimi nipo kijijini kule kuna jamaa alifanya tukio tauni. Alifanya tukio ndo akaja kwa huyo mzee pale. Unajua vile kakaa kama wiki hivi kapigwa hapa mandumba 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 pale alivyoondoka. Ah, leo hapo kaja kayamletea gari yule mzee. Yaani kafanikisha kila kitu. Kwa hiyo jambo hili hapo hilo halina shida hilo.
Ah, kikubwa kama anaaminika tu kwa kazi yake, tunachohitaji sisi ni usalama tu. Kwa hiyo huo wote ni usalama, gang, huyo mzee, ili tuishi kwa amani, tuna mali zetu.
Ah, basi haina shida mwanangu. Da, sema naye mwanangu TV umeacha sauti kama nini mwanangu, na naona chupa limeanguka na chai.
Hamna, kuna shemeji yako huko, si unajua.
Ah, basi baridi hapo, ngoja mimi niingie kidogo kwangu hapo eh.
Kwa hiyo oh, utasomana mwanangu, sio wazee.
Wewe si upo huko mazingira huko?
Mimi nipo mtaani mwanangu.
Ah, basi fresh hapo.
Sasa waifu, kutokana na stendi haiko mbali, mimi naomba niishie hapa ili nirudi kwenye majukumu yangu mapema. Utapiga hatua mbili tatu hapo, nafikiri utafika tu stendi mapema. Sawa?
My husband. Kwa ulivyoniambia tuende kweli jamani. Tungeenda tu mara moja mume wangu.
Wife. Wakati nikiwa naongea nikiwa serious, sitaki uniashumu kuwa natania. Just imagine. Huku ninapotoka kuna watu wananitegemea. Huko ninakokwenda kuna watu watanitegemea. Wewe unaondoka na mimi lakini bado unanitegemea. Vipi watu nitawahudumia? Alafu kingine, mimi ni nguzo kwa sasa. Kwa hiyo nahitaji nikae sehemu sahihi ili niwainue na wengine. Umenielewa wife?
Lakini kumbuka naumwa ni mama wangu, mume wangu.
Ah, hilo najali sana na naelewa kwamba anayesumbuliwa ni mama na najali sana familia, sio kwamba sijali familia, hapana. Lakini but now I can't get out for air, so you go wife. Then I promise you sitakusahau kwenye mawasiliano, kwenye matumizi, kila kitu nafikiri kitaenda sawa wife. Sawa?
Basi sawa, ngoja mimi niwahi. Tunaona dalili za mvua hizo mume wangu. Hakika wewe ni mume bora kabisa katika maisha.
Asante sana mke wangu. Hata mimi ni mwanaume bora kwenye maisha yangu.
Asante mume wangu kwa yote.
Sawa, basi ondoa shaka kuhusu hilo. Mimi sio kwamba sijaenda kwa sababu naitenga familia, isipokuwa mambo tu yameingiliana hapa kati na ndio maana imefanya tusiende wote kwenye familia kuuguza familia yetu, sawa?
Sijali mume, nakuelewa.
Basi sawa, mimi nikutakie safari njema, kila la heri mke wangu, sawa?
Sawa mume wangu, baki salama.
Sawa, bye.
Sawa, bye.
Mlango mimi naenda kutembea hapo.
Hiyo itakuwa kwa Mama Hamisi.
Kwa mami siende hapo sasa.
Basi sawa, mimi nipo hapa.
Haya, sijui nichelewe kurudi kwa sababu nishafanya kazi zangu zote.
Ah, utajua mwenye chakula si kipo ndani?
Chakula kipo, nimefanya kazi zangu zote nishamaliza.
Ah, basi sawa, wewe nenda. Mimi nipo hapa, ukirudi mambo yote yataendelea. Utajua mwenyewe.
Haya poa, maana ni Hamisi kweli.
Ah, sawa.
Haya, baadaye.
Ah, poa.
Mimi alafu nakugea kazi na tufelisha.
Hamna.
Eh?
Mzigo mimi nilipewa.
Mzigo ulipewa.
Yeah. Sema nimefika mazingira ya kata hapo kuna kikundi yani majaja fulani kama wanne hivi. Wamenipokonya ile mali.
Unawafahamu hao watu?
Afahamu mpaka maskani yao wanapoishi.
Wote genge lao lote linapopatikana.
Yeah, ndio naelewa.
Unatuhakikishia kwa hilo au umepanga plani tu tupate kutuharibia habari zetu?
Ni sawa, mimi siwezi kuchomesha mbali.
Wewe. Utuletea sisi utoto eh?
Hamna.
Wewe nakuuliza.
Dogo. Oya, unaongea naye nini wewe toka muda huu? Hebu huwa. Oya wewe, huwa.
Mali zangu ziko wapi?
Mali nimepokonywa.
Kina nani hao?
Siwafahamu.
Yaani mali zangu zimepotea, unaniambia ufahamu? Oya, wewe unanifahamu vizuri. Wananiita Mziwanda aka Terminator. Nitakuharibu. Familia yako inakutegemea, na mimi sioni hasara kukutoa sadaka. Si unanielewa vizuri?
Sawa boss.
Sasa nitakuharibu. Mali zangu ziko wapi?
Sifahamu, kuna vijana wamechukua.
Kina nani?
Siwafahamu, ni vijana wageni.
Wafahamu, si ndio?
Yeah.
Wewe wafahamu waliochukua mali zangu, si ndio?
Ndio.
Fresh, vipi hali ya mzee bwana? Maana na wiki tena sijakupigia. Unasema mpo njiani mnarudi? Unataka kuniambia msha kwa bongo? Ah, yes. Yani Suma, yani wewe ni mtu mbaya sana yani. Ndio, yani kwa mimi kukupigia simu. Yani ibidi yani labda wiki yani sema bwana wewe Jumatatu hapo wewe sisi tunarudi. Ibidi ndio uniambie hivyo, unanipigia mwanao huku unajua huku kuna mtu umemwacha kwenye nyumba. Sasa wewe nashangaa leo nakupigia mimi ndo naambia mimi shitusha kwa bongo tunarudi yani. Sasa mmefanyaje mambo ya rafiki yangu? Sio kama sijafurahia kurudi. Sio kama sijafurahia kurudi. Ila sasa taarifa ilikuwa muhimu sababu huku mmeacha mtu. Kwa hiyo lini mnafika hapa lini? Leo hii? Suma wewe mtu mbaya sana Suma wewe mimi yani nashangaa hata. Basi sawa, haina tabu.
Mna shida gani?
Bila shaka Mziwanda Terminator tumemkuta.
Nyie akina nani mmekuja kwa shida gani?
Bila shaka mimi ni mtu wake wa karibu sana na Terminator. So hiyo kama yupo naomba uniitie au niingie.
Okay, wait 2 minutes.
Yaani mali zangu zimepotea, unaniambia hujui. Nitakuharibu.
Hey, boss.
Nakwambia nitakuharibu.
Boss. Samahani kidogo. Kuna wageni wanahitaji kukuona getini.
Chukueni huyo.
Inaonekana kuna ulinzi makini sana hapa mwanangu.
Sura simeiona hiyo. Ukuta iliko. Namfahamu. Mwambia mimi nina watu. Ngoja ione sura yenyewe inapokuja hapo ndio utakubali.
Au sio? Poa mwanangu anakuja hapo.
Oh my big bro. Vipi mtu wangu? Good. Good good.
Kama kawa kimya ndugu yangu.
Fresh kama kawaida.
Hewani upatikani vipi?
Fresh nani huyu?
Huyu ni kichau wangu.
Uasikie.
Blaza usifanye hivyo sana.
Nani huyu?
Cool down blaza, cool down.
Wewe unaniletea manyungu kwenye mishi zangu.
Hapana, sio nyungu.
Uasikie.
Ndugu yangu kabisa.
Wewe unaniletea mishi kwenye.
Ndugu yangu kabisa.
Unaniletea zesheni.
Nisikilize mimi ndugu yangu.
Unaniletea zesheni.
Sijawahi kukuletea nyungu na sitowahi kukuletea nyungu.
Boss, tuwatulize nini hapa?
Wewe ni damu yangu nakufahamu.
Unasikia unaniletea zesheni.
Mimi nakufahamu vizuri ndugu yangu.
Wewe unataka kuniharibia mishi zangu.
Hapana blaza, hapana blaza.
Wasikia, mimi siwezi kukubali uniharibie mishi zangu kizembe, nitakuharibu.
Hapana blaza, nielewe.
Unasikia? Huyu nani?
Jaribu kunielewa.
Nani huyu?
Jaribu kunielewa.
Huyu nani?
Jaribu kunielewa, kila kitu kinakuwa sawa. Jaribu kunielewa. Huyu ni familia yangu.
Nani huyu? Anaitwa nani?
Unavyoniona mimi ndio na huyu mchukulie hivyo hivyo. Ndio tupo katika nipo na yeye wakati wote.
Sema wewe boys unaulizwa.
Wewe tulia, mimi naongea na bosi wako. Kwa hiyo cool down.
Nani?
Huyu anaitwa Kadabla Bad Face. Ndugu yangu blaza. Siwezi kukufanyia hivyo ndugu yangu. Siwezi kukuletea nyungu. Ndugu yangu mimi nawe tumetoka mbali sana, umenisaidia vitu vingi. Siwezi kukugeuka. Cool down.
Niwasaidieje?
Na changamoto blaza inanisumbua sana. Kwa hiyo siwezi kukwambia hapa. Na mimi sio mgeni kwako. Kwa hiyo tungeenda kuketi hata ndani, mambo mengine yakawa. Kwa kuwa noma mwanangu.
Reports.
Kwanza punguza pressure blaza. Sisi tupo hapa kwa amani. Naona gang imekuwa kuna Waarabu, wa Pakistani. Blaza paka mdogo wako umefikia hatua uniamini da. Kweli maisha yanabadilika. Sasa hapa my big bro, kilichonileta hapa ndugu yangu na janga zito.
Niambie. Nakusikia.
Ndugu yako bwana, kuna kampuni fulani niliajiriwa na ndugu yangu hapo. Na kwenye ile kampuni si ndio viongozi.
Sawa.
Lakini bosi wetu afya yake ipo sawa na amesafiri. Ni mzee fulani hivi ambaye aliojipata. Kwa kwenye ile kampuni kila kitu tunasimamia sisi, masuala ya kutoka mzigo, kuingia, mapato.
Ndio.
Kwa kuna bajeti fulani hapa kati, mapato tuliopata sisi tumeamua tuwapitishe kushoto. Lakini unajua zile hela na hatujui amezitafuta kwa njia gani.
Sawa.
Na hatujui akirudi anarudi na roho gani.
Okay.
In short, akirudi atajua tu kuwa kwenye kampuni yake kuna vitu vimeenda tofauti na atatumaindi. Kwa hiyo mimi nimeona sina sehemu nyingine pa kukimbilia zaidi kwako wewe blaza.
Yeah.
Mimi naamini uliishi pisi sana na marehemu blaza. Na ndio maana leo nimekuja kwako kama blaza yangu. Na ndio maana nikajiamini, yani nikaja na rafiki yangu. Sasa kitu nachotaka unisaidie kwa sasa hivi, nilikuwa nahitaji bastola.
Taka bastola.
Yeah.
Sawa. Ila inahitajika pesa. Si unajua hizi mishi hapa mjini, mdogo wangu, pesa ndo kila kitu.
Labda tukwambie tu kuhusu mazingira ya pesa, kwetu sisi hakuna shida.
Kiasi chochote cha pesa unachokitaka sisi tutakupa, ili mambo yetu apate kwenda.
Safi. Kwa hiyo mko tayari kutoa pesa?
Mpaka tunafika hapa tupo kamili.
Vizuri. Pesa kwanza.
Kwa blaza uniamini. Okay, basi sawa. Ila hapa blaza tuna bajeti ya milioni 2.
Okay. Kwa hiyo mdogo wangu sio mbaya. Zama ibuka. Okay mdogo wangu. Hii nimeifanya kwa sababu yako tu.
Good night.
Huna hela kunilipa mimi. Sijui unanielewa vizuri. Hii heshima ya kakako nilivyoishi naye ndio naishi na wewe hivyo hivyo. Lakini una hela. Mziwanda ni don. Wewe una hela kunilipa. Nalipa fadhila kwa wema wa kakako. Kafanye kazi.
Good night blaza.
Good boy. Kazi njema.
Nakutegemea kwenye maisha yangu.
Karibu tena.
Kama kutakuwa na tofauti umetokea, basi nitakuja kuomba hata vijana wako. Maana kuna vijana nimewapenda wapo serious.
Sawa. Hii inaitwa Mziwanda Gang.
Nakubali. Huna baya blaza.
Niite Terminator.
Terminator, Mziwanda Gang.
Mziwanda Gang. Karibu tena.
Basi haina shida hapa bro, sisi tunaondoka. Tukiwa na ujili, mimi na mimi tutafahamiana.
Karibuni tena.
Oh, Masela. Moja sana.
Tangu mwanzo huko unasema unaenda mpaka saizi umeondoka asubuhi hadi jioni, uko unafanyaje?
Mbona sikuelewi? Naona upo nje hapo watu wanaongea ndani, wakina nani hapo?
Na pa kujiongeza hapo. Wenyewe wamerudi, nyumba sio yangu, mimi niliachiwa tu.
Unasema nini wewe mwanamume? Mama.
Usipige kelele, bosi yupo ndani. Hapo cha kufanya, rudi kwenye nyumba yetu ya zamani, mimi nitakuja baadaye. Sawa?
Mimi nilijua tu kama wewe mwanamume chizi. Yaani hivyo mwanamume wewe hii jamani. Wewe akili huna mbwa wewe. Yaani mimi umenitoa kule kwenye maisha yangu unaleta kumbe nilijua kwamba wewe hela utaipata hapo ya kununua nyumba kama hii, mlevi mkubwa wewe.
Mke wangu, makelele haisaidii chochote. Hapa cha kufanya kama ushanijua mimi chizi jui nini, tutaanza kuzungumzia nyumbani. Bosi yupo ndani.
Usije ukaniharibia kibarua tukakosa vyote na. Tumekosa nyumba, kumbe ilikuwa sio yangu, tukakosa na kazi. Umeona?
Niangalie yaani nenda.
Tutakufanya hapo, nenda nyumbani. Wewe nenda nyumbani. Umeona? Tutakuja kuongea hayo
Ah, wewe una tamaa
Sio tamaa, wewe nenda. Yaani hapo hata vyombo viache momo. Mimi baadaye nitavitoa kwa siri siri. Umeona? Yaani acha kufanya, yaani wewe nenda nyumbani. Umeona? Vyombo hivi nitavitoa, yaani wewe nenda. Nenda, utakuja kuharibu.
mambo vyangu.
Yaani utakuja kuharibu. Umeona? Utakuja kuharibu. Bosi karudi. Yaani hapo mimi karudi ghafla tu. Mimi ningekwambia. Yaani nilikuwa nataka karibu kurudi nikwambia, lakini karudi ghafla. Nakuomba rudi nyumbani. Rudi nyumbani. Yaani ukienda kule, yaani wewe usihofie kina Hamisi, wewe ukienda kule mimi nitakupa mbinu ya kuambia mambo yote yataisha, rudi nyumbani. Wewe rudi nyumbani.
Yaani wewe. Wewe.
Sasa nimewaiteni hapa. Kwanza shukuru Mungu, safari yetu tumekwenda salama ya kimatibabu, lakini pia tumerudi salama licha ya changamoto zilizojitokea za hapa na pale. Nadhani ni swala la kawaida tu katika safari huwa linakuwepo. Kwa hiyo nadhani hata kufikia hapa kusema tu alhamdulillah, ila kuna kitu kinanipa wasiwasi bado. Vijana wale mimi sijawapigia na sidhani kama wana taarifa yoyote kwamba mimi nimerudi hapa, lakini hata kipindi tupo kule sijaona taarifa yoyote ya wao kunitafuta, lakini hata mimi nikijitahidi kuwatafuta naona siwapati. Sasa kuna kasintofahamu kidogo, na niliamua kufanya kama kukaa kimya kule, kwa sababu nilikuwa katika hali kidogo sio nzuri. Nikaona kama nikianza kuwaza na matatizo ya huku, aidha kuna matatizo au la, naona kama kidogo ningejiweka katika hali ambayo sio nzuri, nikaamua kupotezea. Lakini sasa itabidi tuwatafute, ama na ila nikuagize kule, uende kule ukawaangalie wale vijana, lakini pia uangalie, jaribu kuchunguza mazingira ya pale ndani na utendaji jinsi ulivyo unaendelea, aidha unaendelea vizuri au kuna sehemu imepwaya, kwa sababu kuto kupata mawasiliano yao kunanitia kidogo shaka.
Sawa baba, nimekuelewa.
Sasa Suma, hivyo ya jamaa ulikuwa unaelewa nini wanachokwambia?
Ah, mipale nilikuwa naona ngolo wanje tu, sasa sielewi nini kinaendelea bosi.
Mimi nilijua tu kwamba wewe pale hakuna unachoambulia.
Lakini bosi, si hata wao mimi hawajanielewa.
Sasa wewe hawajakuelewa, lakini jua kwamba wewe uko chini ya mamlaka ya kwao.
Na mimi na lugha yangu mbona hawajanielewa? Kwa hiyo wote tupo sawa sawa. Wao hawajanielewa na mimi sijawaelewa. Lakini mwisho wa siku jambo limeenda, nashukuru umenisaidia bosi wangu.
Ni kweli.
Mimi najua mambo ya hapa tu. Mambo mengine mtajua wenyewe. Msielewi.
Na ndio maana ilikuwa rahisi kidogo, kwa sababu sisi tuna experience na vile vitu.
Wafikiri mimi angeniuliza mambo ya gari ningeshindwa kumjibu yule.
Yaani pale wewe ulichokuwa ambacho hujakielewa, wale ni maintapo.
Ndio.
Maintapo manake ni wale maaskari wa kimataifa ambao wao wanahusika na ulinzi wote ambao wanaweza kama kuna nini na nini, mambo mengi mengi tu. Sasa walichokuuliza pale passport, wewe dhania ile passport tunavyopiga sisi ukizamani vya kukata humu.
Mungu wangu. Ina maana hali ishakuwa kama hivi kweli jamani? Mbona sielewelewi? Eh? Hebu kwanza nikaangalia kwanza kule kwenye mashine.
Dunia simama nishuke, vya ndani nisivikurupushe.
Vipi dadake?
Safi.
Moyoni kama wema, kumbe kufa kufana. La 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 la. Oh.
Vipi?
Kampuni yote imesambaratishwa baba, na vijana wote hawapo.
Unasema?
Wapi mimi nilipowakoseaga, mimi nataka nijue